Taarifa zinaonyesha hali ya uhalifu uko chini sana, na miezi mitatu ya nyuma kumetokea matokeo kidogo ya unyang'anyi wa barabarani, lakini bahati nzuri na taarifa iliyopo wote wamekamatwa, wako gerezani, lakini wanasema kwa muda mrefu, kwa miezi miwili mitatu hawajapata matatizo hayo. Lakini changamoto ambayo ipo kidogo ni mauaji haya yanatokana na imani ya ushirikina, lakini nimewaelekeza waweke nguvu kwenye swala la elimu. Lakini ukimpa mtu elimu kama hataka kuelewa, mwisho wa siku una enforce sheria, mwisho wa siku unamkamata unampeleka mahakamani. Lakini waombe viongozi wetu wa siasa, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu kwenye serikali za mitaa, ngazi ya kata, wajitahidi sana kutoa elimu. Kutoa elimu, watu wanaoelewa wanaacha kufanya uhalifu, wanabaki wale wachache ambao ni sugu, na tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba mwisho wa siku utii wa sheria bila shuruti unakuwepo na wananchi wanafanya maendeleo yao. Swala kubwa, kazi yetu sisi tunasimamia sheria. Unaposimamia sheria, kitu cha kwanza lazima sisi wenyewe tutii sheria. Kwa hiyo hata wanasiasa huwa wanawaambia jambo la msingi, sheria zipo, ufuate sheria. Siasa fanya siasa sawa sawa kwa mujibu wa sheria. Ukienda tofauti na sheria inavyosema, wewe mwanasiasa utakumbana na wanaosimamia sheria. Na mimi sipendi kugombana na mwanasiasa anayevunja sheria, kwa sababu unataka kugombana na polisi ya nini? Wewe sheria ndio imetamka kuwepo na siasa, fanya siasa kutokana na sheria. Ukienda nje ya sheria tutakumbana, kwa sababu ndio wajibu wangu kuhakikisha kwamba swala la utii wa sheria bila shuruti ni jambo la msingi. Lakini niseme tu tunakwenda vizuri, naona wako wanafurahia, lakini unajua wanasiasa tena naweza leo akafurahia, kesho akageuka. Lakini swala la msingi, kama unageuka unakwenda kinyume cha sheria, mimi sina namna nyingine, nitakushughulikia tu kwa mujibu wa sheria. Lakini tunavyokwenda, namshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naona tunakwenda vizuri na wanasiasa wanakwenda vizuri. Wapo wachache unasikia tena wanakengeuka kwenye mitandao, kwenye nini, lakini na kwenye mitandao ukiyatumia vibaya, mwisho wa siku sheria ipo na imetungwa na wabunge, zitakupeleka mahakamani. Kwa